Naam, suala jingine linasema napenda kujua kuhusu majina ya Allah wanaoitwa watu. Mfano, utamkuta mtu anaitwa ya Shakur au Karim au Almajid, nadhani nakusudia Majid, au Rahim au Ghani na kadhalika. Je, inajuzu kuitwa kwa majina haya? Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitwa majina mbalimbali ambayo yamekusanywa katika idadi ya 99 na wengine wanasema ni zaidi kuliko hayo ambayo yanajulikana, lakini majina hayo yanakuwa ni majina kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanapokuwa yana al at-ta'rif, yani pana alif na lam pale mwanzo. Mfano Ar-Rahim, Al-Ghafur, hapo inakuwa inachukuliwa kama ni majina, na inapokuwa hayana al basi inakuwa ni sifa, inakuwa ni sifa. Ingawa pia pana khilafu baina maulama, je, yote hayo ni majina au ni sifa? Lakini jina lake Subhanahu wa Ta'ala ni Allah. La muhimu ni kwamba ikiwa yana al, yana alif na lam mwanzo, basi hayo ndiyo haifai kumuita mtu isipokuwa kwa njia ya sifa. Kwa hivyo ukasema mfano Said Ar-Rahim, yani unakusudia kumsifu kwamba yeye ni Rahim, lakini kwa vile Said ni jina lilokuwa maarifa, yani ni proper noun, basi sifa yake inatakiwa iwe vile vile ina al at-ta'rif, kama wanavyojua watu waliosoma lugha ya Kiarabu. Vinginevyo kumwita yeye jina Ar-Rahim, mfano Al-Aziz na mfano wa hayo, inakuwa haifai kwa sababu inaweza ikaleta shubha ya kwamba unampa majina yaliyokuwa ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ikiwa hayana al, alif na lam, basi hapo inafaa, kwenye ilmu wanasema inafaa kumuita nayo mtu, isipokuwa bila shaka huwezi kumuita mtu Rahman, yale majina ambayo ni hasa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unaweza kumuita mfano Rahim, unaweza kumuita mfano Aziz na mfano hayo inawezekana. Lakini yale ambayo yana al at-ta'rif haifai kumuita nayo mtu. Wallahu a'lam. Naam, kwa kumzidisha ufafanuzi wa suala lililotangulia, majina yaliyokuwa na al at-ta'rif katika hizi sifa za Mwenyezi Mungu au majina ya Mwenyezi Mungu, inakuwa mtu anatakiwa aitwe kwa kutangulizwa neno abd mbele yake. Mfano Abd ar-Rahim, Abd ar-Rahman, Abd al-Aziz. Haya bila shaka kama mnavyojua yanafaa, lakini peke yake ile sifa inatakiwa isiwe na al at-ta'rif. Unaweza kumuita Aziz, sio Al-Aziz. Wallahu a'lam.